Mchana ndio niliitwa na majina yangu, nikaulizwa, mbona umelalisha kazi ya Mungu? Nenda na uende uokoke. Mpaka ikafika mahali nikafukuzwa shule nikiwa stand 7. Kutoka 7 hapo nikasoma vizuri, kufika form 2 hapo ndio masomo yangu ililemea kabisa. Mamangu kesho yake alienda kwa mganga, akakuja na mganga nyumbani. Na juu nilikuwa nachukia waganga na wachawi, unaingia ya pili inaisha kwa sababu ya hii madhabahu. Madhabahu. Atafuta wachungaji wavunje madhabahu. Wamvunjie madhabahu. Najua ni akina nani wanavunja. Ni Mwenyezi Mungu anasema kana kwamba hizo siku zikifika atamiminia watu roho, watatoa unabii. Na saa hii unabii ule unatolewa Kenya, kuna unabii wa ukweli na wengine wa kupotosha. Kama kuna madhabahu haijavunjwa, hata unaweza enda ufike, uende ng'ambo, ufike ng'ambo, kufika ng'ambo kufanya kazi miezi 2, deported immediately.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima. This is a home of human interest stories. We change lives here. We listen to people's stories, which change people's lives. My good name is Edith Nelima, and this is Tales by Nelima. Besides me is our guest. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Ndio.
Labda unaweza tuambie jina lako, unaitwa nani?
Majina naitwa Senior Bishop Emmanuel. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nimekaa vizuri na Bwana. Ndio.
And guys, now leo mchungaji Bishop anaenda kutufunza about altars.
Yes.
Madhabahu.
Ndio.
We are going to learn about all that. Tujue madhabahu yana siri gani.
Ndio.
Siri ya madhabahu. Mchungaji, karibu.
Madhabahu, nikiongea kuhusu madhabahu, nimeona kuna watu wamesumbuka zaidi na wamenikuta wakiwa wamesumbuka, na vile mimi nilisumbuka kwa sababu nilikuwa nimezaliwa na kitu inaitwa, sijui inaitwaje Kiswahili, lakini Kiingereza ni seed. Kikuyu wanaitanga mbogo. Kwa sababu nyanya yangu mwenye amezaa mamangu alikuwa mganga. Na alipokuwa mganga, hiyo kitu ilikuja ikanijia kwangu. Na ilikuja na nguvu sana nikiwa shule. Mahali ambapo ilifanya mimi mwenyewe niwache shule. Nilianza nikiwa stand 7, nikapigana nayo, nikapigana nayo. Katoka hapo nikamaliza, nikaenda form 1, form 2. Nikiwa form 2 ndio ilinilemea zaidi. Juu sasa ilikuja ikanikuta kwa kuda, badala ya niandike vyenye mwalimu anaandika, mimi naandika mambo yangu. Kafika mahali mimi nikakaa kama mtu ambaye ni kichaa. Nilipofukuzwa nikaenda nyumbani. Hapo ndipo mamangu alileta mganga kwa boma. Mamangu alipoleta mganga kwa boma, mganga akasema mimi mwenyewe nilizaliwa na nini? Na uganga. So hapo nimeona umeanza kuchanganyikiwa.
Sijachanganyikiwa.
Na shida mchungaji na uganga.
Ulizaliwa na uganga.
Mganga akasema lazima nitolewe mbuzi mbili ili nifanye nini? Nifanywe kuwa mganga. Kwa sababu moja, mimi nimelelewa, mamangu amenilea akiuza bangi, akiuza pombe, lakini alikuwa anafika mahali anaota ndoto na inatoka. Penye ametuambia kesho tunaiona. Akaniambia unajua kitu moja, yeye mwenyewe mama yake, yule naweza ita nyanya, alikuwa mganga. Yeye mwenyewe.
Mama ya nyanya yako sasa.
Alikuwa mganga na alikuwa ametoka Ukambani akaolewa hapa Gatundu. Sasa ikafika mahali huyo alifariki kitambo, alifariki 1982. Lakini mamangu tukiongea naye alikuwa ananiambia kuna vitu alinizaa kama nimekamata. Ukikuyuni wanasitanga mbogo. Sasa sijui Kiswahili ndio naweza ziita aje, lakini nini unaona kuna mbegu tunaziita, tusite mbegu tu, zilikuwa kwa mkono, zilikuwa tatu. Sasa hizi mbegu zilifika mahali zikaanza kunisumbua.
Ulizaliwa kama umezikamata?
Nimezikamata na mkono wangu. Na nikiwa shule nikaanza kuoneshwa mambo ambayo sikuwa naelewa. Mpaka ikafika mahali nikafukuzwa shule nikiwa stand 7. Kutoka 7 hapo nikasoma vizuri, kufika form 2 hapo ndio masomo yangu ililemea kabisa. Kwa sababu sasa nimeanza, badala ya niandike ile mambo naambiwa na mwalimu, nimeanza kuandika mambo yangu. Kafika mahali nikafukuzwa, nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani ndio Mamangu kesho yake alienda kwa mganga, akakuja na mganga nyumbani. Na juu nilikuwa nachukia waganga na wachawi, hapo ndio nilijua kuna tofauti ya mganga na mchawi. Unajua hivyo?
Sijajua by the way. Mganga na sio mganga sio mchawi?
Hapana. Kuna mganga ambaye ni wa kuona mambo.
Ni kama nabii wa giza, upande wa giza.
Ni kama nabii wa giza. Na mchawi ni yule ambaye anakuja kuleta uchawi na kuharibu. Kwa hivyo kuna mganga na kuna mchawi. If you don't know, know it today. Na hata siku ya leo kuna hawa wazee wa Kikuyu, hawa wazee wa Kikuyu. Unaweza sikia kuna mganga ako mahali fulani. Huyo ni mganga, Huyo ni mganga.
Mganga.
Na ndio amejaa Ukikuyuni. Kwa sababu moja, hata watu waokoke, hawataiacha mila zao. Wewe umewacha mila za kwenu? Saa hii tukienda kwenu, sitakula ingoho.
Ingoho sio mila.
Ni nini?
Ingoho sio mila.
Na oh, mbona kwenu mtu akikufa huwa nasikia lazima aliliwe siku fulani, siku fulani.
Hiyo ni chakula tu.
Sio ni mila?
Sijui.
Hiyo ni mila. Sasa hawa wako na uganga yao, Kila kabila iko na mila yao.
Ni mila. Kila kabila.
Sasa hapa ikafika mahali huyu mganga alikuja akasema, kabia mamangu, huyu mtoto ulimzaa na vitu? Akasema ndio. Ulimzaa na vitu tatu? Ndio. Na kitovu yake ulitupa wapi? Akasema hii kitovu yake iko sijui huko, mimi nimezaliwa Taita Taveta. Kaambiwa sasa huyu unataka achinjiwe mbuzi mbili. Akisha chinjiwa mbuzi mbili ili apatiwe nini? Uganga. Sasa mimi niko mganga.
Ile ambayo imetoka kwa shosho.
Iwe imetoka kwa nyanyangu. Mimi nikasema, na mama akaambiwa kesho, akasema ndio. Huo usiku ndio nilikuwa kijana nikatoka nyumbani. Nilikuwa kama mwenda wazimu. Nilipokuwa kama mwenda wazimu nikatoka nyumbani nikaenda nikakaa kwa kichaka siku 7. Siku ya 7 ndio nilinenewa na sauti nikiingia kwa pango ilikuwa mahali fulani. Hapa mahali kunaitwa Kilimambogo, mahali kunaitwa Ndola. Kenya Kana kwa Del Monte. Ikiwa kwa kichaka hapo inaitwa Nginye, niko huko ndani. Nikiingia kwa pango mchana ndio niliitwa na majina yangu, nikaulizwa mbona umelaliza kazi ya Mungu? Nenda na uende uokoke. Saa hiyo mimi nimevaa gunia na nimechukua pembe ya ng'ombe nimeweka hapa na mchifu na nini. Sasa mimi nakaa naweka mawe ndani nafanya hivi kama hizi za waganga. Mimi nilipoenda nyumbani kukuta mamangu akaniambia toa hiyo gunia na uingie uoge. Mimi nikatoa gunia nikaingia nikaoga. Nilipotoa gunia nikaingia nikaoga. Kesho yake nilishinda nikifua manguo. Sunday nikaenda kuokoka. Na mimi sikuwa nataka kuona crusade mahali. Sikuwa nataka kuona crusade mahali. Hii sikio nilitoboa 1995. Nilikuwa mtu mbaya.
Ilikuwa na sababu gani? Ama ni ile starehe tu?
Si ni ile starehe tu, si nilikuwa mang'aa.
Oh, mang'aa tu.
Mang'aa tu. Mimi sikuwa nasema kuna mahali naweza kuja kuokoka. Lakini nikaenda nikaokoka. Nilikuwa naimba disco sana. Hakuna mahali kulikuwa na disco ningekataa kuenda. Na nikienda kwa disco lazima kutokee vita. Kumbe huu mang'aa niko naye ni kwa sababu ya hii uganga nilizaliwa nayo. Lakini ikafika mahali nikaenda nikaokoka.
Hiyo altar iko ndani
Nilipookoka wiki ya tatu nikaanza kuhubiri. Nilipoanza kuhubiri watu wakaanza kusema hii ni ile bagi mamake alikuwa anauza. Ndio inafanya aanze kufanya nini? Kuhubiri.
Kuhubiri. Hawaamini.
Mimi nikaenda nikatolewa dhabihu ambalo nilitolewa, nikatolewa katika ule ufalme wa uganga, nikapatiwa hii Biblia. Nikaambiwa tumekuepukanisha na ile ufalme, ukue katika ufalme huu wa Mungu. Sasa kutoka hapo ikasemekana kana kwamba sitafanya hii madhabahu ya giza, sitakuwa mganga, nitakuwa nabii wa Mungu. Na by the way, from that time till today is 29 good years in ministry. 29 good years in ministry. But in this ministry kuna changamoto.
Sana.
Kwa sababu madhabahu mingi, naongea kuhusu madhabahu. Madhabahu mingi ndio inafanya watu wengi wakose ndoa. Madhabahu hiyo ya kuzaliwa nayo.
Madhabahu mingi ndio inafanya hata ukiweka kazi isinawili. Unasomesha mtoto, ukifika mahali unaona huyo mtoto amefanya nini?
Hapati kazi.
Huyo mtoto hapati kazi, ameanza kunywa bangi, kuvuta bangi, ameanza mambo ya jaba ya masigara. Maana mwingine anakaa kama mtu ambaye ni kichaa. Ni kwa sababu alizaliwa na ufalme fulani. Maybe nyanyake ama babu yake alikuwa anaona mambo, alikuwa na mambo za kale, na hizi mambo wewe haujawahi gundua. Hii mambo inafanya boma yako ikuwe na nini? Nikiongea kuhusu madhabahu, ningetaka tusome katika kitabu cha, na kitabu ninasoma hapa katika Mitume, Matendo ya Mitume 2, ili yule ambaye ananiona ajue amesimamia mahali wapi, kwa sababu hii mambo hata ingine watu wa kanisa wanaikemea, na ni wa kanisa tu. Na ni Biblia inasema kana kwamba Matendo ya Mitume 2:18, naam, hata watumishi wangu wa kiume na kike nitawamiminia roho wangu siku zile, nao watatoa unabii. Nitatenda miujiza juu angani na ishara chini duniani. Kutakuwa na damu na moto na moshi. Kwa hiyo Biblia inatuambia kana kwamba katika siku hapo 17, Matendo ya Mitume Act 2:17, katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote roho wangu, watoto wenu wa kiume na wa kike watatoa unabii, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, hata watumishi wangu wa kiume na wa kike nitawamiminia roho wangu siku zile, nao watatoa unabii. Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema kana kwamba hizo siku zikifika atamiminia watu roho, watatoa unabii. Na saa hii unabii ule unatolewa Kenya, kuna unabii wa ukweli na wengine wa kupotosha. Ne hapo awali nilikuwa nimesema kana kwamba kuna mwito mara tatu. Kuna mtu wa kujiita, kuna mtu wa kuitwa na Mungu, na kuna mtu wa kuitwa na watu. Mtu wa kuitwa na watu anaweza fanya chochote kwa sababu ameitwa na watu. Mtu wa kuenda kusomea ili akuwe na hicho kipawa cha kuhubiri anaweza fanya chochote, maana yake hana mwito. Lakini huyu ameitwa na Mungu, hakuna mahali anaweza enda aondokee hii madhabahu. Hii madhabahu ni madhabahu ambayo inaweza angamiza boma ya mtu. Nikiongea hivyo 2015 my sister mwenye alikuwa mkubwa kuniliko alipokataa kukanyanga zile nyayo, anaambiwa yeye aliaga na akatuacha, kwa sababu ndani yake kulikuwa na unabii na hataki kutumikia Bwana, anaenda kuuza pombe, anaenda kuuza mambo ingine. Lazima kiboko ya Mungu ifanye nini? Imchape. Nilikuwa naongea kuhusu nini? Madhabahu. Madhabahu ni nini? Inaweza bomolewa namna gani? Gideoni katika kitabu cha Wafalme, watu wengi hawatakangi Biblia sana, wanatakanga mahali wanaenda wanaambiwa pokea. Hapa siwaambiwi wapokee mimi. Nataka tuongee kuhusu kubomoa madhabahu, na ndio nimesumbua watu wengi.
Naambia neno.
Sijui kama umekutana na wao, eh?
Madhabahu inasumbua sana.
Madhabahu inasumbua,
Watu wako kanisani, hawaolewi, hawapati kazi. Mtu amesoma hakuna kazi.
hakuna kazi inapatikana. Natafuta kitabu cha Waamuzi
Judges.
ya Waamuzi, nimeiona hapa. Waamuzi ni 6 toka huo mstari wa 25. Hii ni wakati Gideoni alikuwa ameitwa na Mungu, lakini katika boma yao kulikuwa na madhabahu. Hii madhabahu ilikuwa ya uganga. Maanake baba yake hakuwa anaamini Mungu wa mbinguni, alikuwa na miungu ingine ambaye alikuwa anafanya nini? Anaabudu.
Anaabudu.
Mungu akatokea Gideoni usiku moja. Katika kitabu cha Judges 6 mstari wa 25 inasema, usiku huo Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni, chukua fahali mmoja wa baba yako, fahali yule wa pili wa umri wa miaka 7, Bomoa madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako na kuvunja sanamu ya Asera iliyo karibu nayo. Halafu unijengee mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, madhabahu nzuri juu ya mwinuko huu, kisha unitolee sadaka ya kuteketezwa ya yule fahali wa pili ukitumia kuni na zile sanamu za Asera uliovunja. Basi Gideoni akachukua watumishi wake 10 akafanya kama alivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa aliogopa jamaa yake na watu wa mjini, badala ya kufanya hayo mchana, alifanya wakati wa usiku. Gideoni aliogopa. Kwa sababu gani? Ameambiwa na Mungu, nenda bomoa hiyo madhabahu ya baba yako. Watu wengi wameishi hawajawahi bomoa madhabahu ya baba yao. Hawajawahi bomoa madhabahu ya nyanya na ndiposa unaona hii madhabahu inawasumbua.
Inasema.
Unaona Gideoni ameambiwa enda ubomoe hiyo madhabahu ya babako. Gideoni kama angebomoa hiyo, angeenda kwa vita ashinde.
Ni kweli.
Na ndiposa unaona watu wengi hata saa hii wakienda kwa vita wanashindwa. Wakianzisha ministry inafika mahali inaisha. Wakianzisha ndoa inafika mahali inaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajabomoa hii madhabahu. Unaenda kazi nzuri sana, unafanya vizuri. Bosi anakuja asubuhi moja, anakuja anakuambia wewe toka uende. Na hujamkosea. Umefanya nini? Unaingia kwa ndoa ya kwanza inaisha. Unaingia ya pili inaisha kwa sababu ya hii madhabahu. Madhabahu. Gideoni alienda akabomoa usiku. Acha tusikie venye kulienda. Wakazi wa mji walipoamka asubuhi na mapema, waliona madhabahu ya Baali na sanamu ya Asera iliyokuwa karibu nayo vimeharibiwa. Vimeharibiwa. Yule fahali wa pili alikuwa amekatakatwa juu ya madhabahu iliyokuwa imejengwa mahali hapo. Wow. Wakati hapo wakaulizana, nani amefanya jambo hili? Waliofanya uchunguzi wakagundua kwamba Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyekuwa amefanya hayo. Wakazi wa mji wakamjia Joashi wakamwambia, mtoe mwanao tumuue, maana ameharibu madhabahu ya Baali na kuivunja sanamu ya Asera iliyokuwa karibu nao. Yoashi akawaambia wale watu waliokabili, je, mmemtetea Baali mtamuokoa? Yeyote atakayemtetea atauawa kabla ya pambazuko. Kama Baali ni Mungu, basi ajitetee mwenyewe, maana madhabahu yake imebomolewa. Siku hiyo wakamwita Gideoni Yerubaali, maana yake Baali na wakamwita Yerubaali. Unaona watu wa mji kwa sababu walikuwa wanaomba hiyo sanamu. Kama vile siku ya leo watu wanaomba sanamu. Na ukienda kuambia wanaomba sanamu wanakuinukia. Wanaomba sanamu namna gani? Wanaendea majini. Wanaendea Illuminati, wanaendea miungu zingine. Unasikia hiyo mtu bila pete hawezi fanya kazi. Huyu mtu bila mkufu hawezi fanya kazi. Ameondokea Mungu ambaye ni Mungu mkuu, ameenda kwa miungu zingine. Mungu anasema hiyo madhabahu ibomolewe. Hiyo madhabahu uko na swali mpaka hapo?
Ibomolewe. Kwa sababu ni madhabahu ya giza.
Hiyo ni madhabahu ya giza. Na watu wengi wamesumbuliwa na hii madhabahu.
Na watabomoaje hii madhabahu?
Hii madhabahu lazima kwanza mtu aokoke. Na sio kuokoka tu, kuokoka ni Yesu umetubu dhambi, lakini lazima uchukue hatua ukute mchungaji abomoe nini? Na sio wachungaji wote wako na nguvu na mamlaka ya kubomoa. Maanake kama mchungaji ajifungagi kuomba na kusali, atabomoa madhabahu. Kama mchungaji kazi yake ni kuenda hapa kule, atabomoa madhabahu. Madhabahu kuna wale ambaye Mungu ameteua wa kubomoa madhabahu. Kama wewe haukuzaliwa na hiyo madhabahu ndani yako, huwezi bomoa madhabahu. Kama hukuzaliwa na hiyo madhabahu ya uganga, utabomoa kweli? Kama wewe ni pastor wa kujiita, wewe ni nabii wa kujiita, wewe ni nabii umeenda kununua, si wananunuanga. Anaenda amenunua miungu zake akuja afanye miujiza nazo. Huyu hawezi bomoa.
Sasa utajuaje huyu ni wa kweli, ni wa kubomoa madhabahu?
Utajua kwa sababu ukiingia tu utamjua kama wewe uko na roho wa kweli. Ukiwa na roho wa kweli utajua huyu Kuna ile njia ananipitisha na hiyo njia sio nzuri. Kwa sababu gani? Utamkuta na mapete, utamkuta na nini? Huyo mtu hata akukimbilia atakimbilia pesa sana.
Kwa hivyo mapete yana maana yake.
Kuna mapete zinavaliwa na watu, ama ukiomba lazima akuambie atoe handkerchief, aanze kukuambia pokea. Ni nini unapokea uanguke? Kwani Mungu wake ako ndani yake ama ako kwa handkerchief? Mungu wake ako ndani yake na anafaa akuombee hivyo, lakini hii handkerchief inatolewa, unaanza kuambiwa pokea. Nini unapokea? Anatoa koti. Anatoa nini?
Koti.
Koti ati anakufanya hivi unaanguka. Hiyo koti ndio imetengenezwa, ndio imebeba kila kitu. Hiyo koti iko na dhabahu imefanyiwa ya giza. Yes. If it is you, come you. Face the devil. Mungu wetu hajifananishi. Hapana. Hata wakati yule Yesu alikuwa anaponya watu, hakuwa anakuja ati anaendea vitu zingine. Hapana.
Kwa hivyo ulipatana na mchungaji ambaye alikuwa sawa, ndiye alikusaidia kuvunja madhabahu.
Mimi nilikutana na mchungaji ambaye alikuwa mzuri, akavunja madhabahu. Lakini hata uvunje madhabahu, haujavunja madhabahu ulale. No. Kuvunja madhabahu ni vita umeanza. Maanake tangu nivunjiwe madhabahu nimekutwa na devil worshipper, tumepigana na wao, nimekutwa na Illuminati, tumepigana na wao.
Kivipi?
Ati?
Kivipi?
Si mimi nilikuwa na kanisa kubwa sana hapa Ruiru. Mahali nilikuwa nimenunua plot, nilikuwa na kanisa kubwa sana. Na nilikutwa na wasichana wawili walikuwa wamevaa nguo nyekundu kanisani siku ya huduma ya kuona watu.
Kanisani.
Wakaniambia, wewe umeharibu kazi yetu hapa sana Kihunguro, na kama hautakuja upande wetu tutakumaliza. Nikamwambia hamuniwezi. Walimaliza kanisa, kanisa ni ya Mungu sio yangu. Kanisa ilikuja ikabomolewa, ati nimejenga kwa wenyewe. Gari zangu zikapotea hivyo. Moja ikachotwa na watu wa Platinum, ingine ikapata ajali. Kwa hivyo kupigana vita nimepigana. Na bado naendelea kupiga. Na napigana kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii madhabahu. Ndio.
So hivyo ndio walikuwa attacked.
That's what kanisa ikasambaratika hivyo.
Na kanisa
Lakini branches hawakupata, lakini walipata ile main. Hiyo ndio walibomoa kwa sababu nimekataa kujiunga na wao. Kwa sababu moja, ukiwa na kitu ndani yako, hiyo kitu ndio wanataka. And that's why Herode alikuwa anatafuta Yesu ili amuue, ili Yesu asikuje kuwa mfalme. Yeah. That's why Herode alikuwa anatafuta Yesu. Na hata alipokosa kuona Yesu, aliua vijana wote 2,000, vijana wote walikuwa wamezaliwa hapo wa chini ya miaka 2, wote wakafanya nini? Wakauawa. Waliuawa kwa nini? Kwa sababu hakuwa anataka ufalme huo ukuje. And that's why hata waganga, wachawi hawalalangi, devil worship hailali, inataka tu kubomoa, kwa sababu wewe unawabomoa na unawamaliza.
Hawalali.
Ndio.
Devil worshippers hawalali.
Kwanza ni wengi sana, hata saa hii wako kanisani.
Kanisani.
Ai. Unaona mchungaji amefungua kanisa miezi 2, miezi 3, kanisa imejaa. Wewe ni wapi umeokota wachungaji? Ni wapi umeokota watu? Ni wapi hapo umekimbia ukaokota watu? Sisi tumehubiri 29 hizi, hakuna watu hata wakiingia sana ni watu 200.
Wanasema neema ni tofauti.
Hakuna neema iko hapo. Hakuna neema iko hapo. Huyo mtu mchunguze vizuri. Ama uanze kuangalia ile story iko ndani. There is something behind.
Labda kuna moja ambayo ushawahi shuhudia.
Sio mmoja ama wawili. Na wengi ni wale tumezika. Wengi ni wale tumezika. Maanake hata uende kwa devil worshiper, huo ufalme ni wa muda mchache tu. Huo ufalme ni wa muda mchache. Hata uende wapi, huo ufalme ni ile miaka utaenda mingi sana ukiwa kwa devil worshiper ni miaka 15. 15 years utakula na ukunywe vizuri na uende na ile magari unataka, lakini utakuja kufika mahali ufanye nini? Uishe. Kwa hivyo ni afadhali ukae, ukubali uvunjiwe madhabahu, ukae na utakatifu wa Bwana, naye ujiandae kupigana vita. Ujiandae kupigana vita, kwa sababu hata uvunjiwe madhabahu, hautavujiwa madhabahu wewe unasema nilienda kwa mchungaji nikavujiwa madhabahu, sasa nitakaa hivyo. Hapana. Vujiwa madhabahu na ukae huo moto umeakishwa wa roho, ukae nayo. Ndio.
Kuvunjiwa madhabahu.
Ndio.
Labda mchungaji,
And that's why hata unaona saa hii hapo sikuwa niguze, maybe former deputy mwenye alitoka katika nini?
Deputy, you mean deputy president?
Ya, mwenye alitoka Riggy G.
Si alikuja na akaingia katika nini? Si alikuja na akaingia kuwa deputy. Ni kusema kana kwamba kuna madhabahu ilikuwa nyuma yake, haikuwa imevunjwa, and that's why ilifika wapi? Kama kuna madhabahu haijavunjwa, hata unaweza enda ufike, uende ng'ambo, ufike ng'ambo, kufika ng'ambo kufanya kazi miezi 2, deported immediately. Hii madhabahu hufuata.
So unamaanisha ya Rigathi Gachagua sio bure?
Hapana, kuna madhabahu hakuvunja. Kama hiyo ilikuwa, kama ilikuwa straight, angeenda hivyo alienda. Kuna madhabahu haikuvunjwa. Na hiyo wakati nilijaribu kumfikia sikumpata. Yes.
Labda ulikuwa umeonyeshwa kiroho ama?
Nilikuwa nimeonyeshwa kiroho, nikajaribu kumfikia sikumpata. Utafanya nini?
Nini ulikuwa umeonyeshwa?
Hiyo nilikuwa nimeonyeshwa ilipita, wachana nayo.
Labda anaweza taka kujua.
Hiyo unajua hii kitu ujumbe wa Mungu ni wa mtu. Sio wa taifa lote, ni wa mtu. Sasa ilifika hapo na ikaenda hivyo. Lakini kuna next chance.
Kweli.
Kuna wakati mwingine.
Lakini unaweza mwambia nini?
Yeye mwenyewe atafuta wachungaji wavunje madhabahu. Wamvunjie madhabahu, na ajue ni akina nani wanavunja hiyo madhabahu. Maanake isipovunjwa hata aingie president ataenda tamu moja ama akose kuenda. Yes.
Yaani unamaanisha
Hata saa hii Kenya iko na hii mambo inaendelea. Kuna madhabahu Mungu anataka ivunjwe. Kuna madhabahu Mungu anataka ifanye nini?
Ivunjwe.
Ivunjwe. Hii sio kawaida. Hii mayumbayumbo iko mpaka katika serikali ya hii ya rais wetu, sio kawaida. Hapana. Kuna madhabahu ambayo inataka ivunjwe na Mungu aonekane. Kuna mahali kuna kumeregea. Kuna mahali kumeregea na shetani akaona nafasi akaingia. Ukiwa mfalme haufai watu wote wanakuinukia. Hapana. Kuna madhabahu iko mahali pale. Ama shetani ameomba ruhusa. Si shetani alienda akaomba ruhusa hii juu ya mtumishi wake Yobu, Yakobo, ili akafanya nini? Amjaribu.
Amjaribu.
Kwa hivyo akapatiwa ruhusa. Lakini mara ya mwisho alisema ile mambo unaona inaendelea. Kuna mambo ambayo inataka kwa serikali yetu ya Kenya.
Serikali yetu ya Kenya.
Naye wale wachungaji wanaenda kukuta rais wetu, hawamwambii ukweli. Wanamwambia mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Badala amwambie nataka tufanye hivi, tupite hii, tukipita hii tutapata njia. Na ni kweli ni mcha Mungu, lakini wapi hawamwambii ukweli. Kuna wakati ufalme unainukua, naye waombaji wanaenda wanaomba, wanaambia tufanye hii tabiko, Mungu aonekane. Yes.
Labda unahisi kwamba serikali yetu ya Kenya inafaa, umeguzia mahali pale, ni point ambayo inafaa tujue ujumbe utafika wapi. Inafaa kufanya nini?
Kunafaa kutafutwa wachungaji na sio wale wa mshahara. Kuna wale wanaendaga juu ya mshahara. Na mimi tangu nikuwe senior bishop, sio wa siasa. Sijaingia ndani ya siasa na sitaingia.
Wewe ni CEO?
Senior bishop.
Oh, senior bishop.
Yeah.
Sio wa siasa.
Mimi sio wa siasa na sitawahi kuingia ndani ya siasa. Na sitawahi pokea ati niende nimepokea hii kama hongo. Hii bahasha nimepokea juu ya hongo. Hapana. Lakini nitakuwa naongea ukweli kama Mikaya wa Imula. Mikaya wa Imula aliongea ukweli na akatabiria mfalme ukweli. Na akapigwa kofi kwa sababu ya kuongea ukweli. Lakini huo ukweli ulikuja kutokea. Kwa hivyo rais wetu mahali yuko, ningeomba kama kuna wachungaji ambaye ni waombaji wamebaki duniani, wale hawajajichanganya, kwa sababu watu wamejichanganya. Hata ni afadhali uende na huko ushago. Wa ushago wanapenda Mungu sana. Wanafunganga tu waombe Mungu, na hii mayumba yumba itaisha. This is a storm na itaisha. Kama kuna nabii moja tu atasimama aombe, Mungu ataonekana. Kwa sababu moja, hata juzi nilikuwa nimesikia mlisema bunge kunataka kuenda kufanyiwa maombi, si ndio? Kwa sababu ya ile damu ilimwagika huko na hiyo iliongewa na ikanyamaziwa. Hiyo damu bado inaitana, Si ndio?
Inaitana.
Kwa hivyo hiyo damu inafaa nini? Kuvunjiwa madhabahu, haifai hiyo. Lakini watu hawajui hivyo. Kwa nini Yesu aliponya mtu katika kitabu cha Mathayo?
Nakupatia mambo mengi, sijui leo, sijui kama umewahi kupatana na mtu kama mimi. Mathayo 8 inasema kana kwamba Yesu aliposhuka mlimani, makundi mengi ya watu alimfuata. Basi akaja mtu mmoja mwenye ukoma akamsujia na kusema, "Bwana, ukitaka waweza kunitakaza." Yesu akanyosha mkono akamguza na kusema, "Nataka, takazika." Mara huyo mtu akapona ukoma wake. Kisha Yesu akamwambia, "Angalia, usimwambie mtu yeyote, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani na kutolea sadaka iliyoamuliwa na Mose kuthibitisha kwamba umepona." Mbona Yesu akaponya huyo mtu na akamwambia nenda na usiambie mtu, ukakute kuhani na utoe sadaka. Watu wengi wanakuliwa na ile maneno wanatoanga, mimi Mungu ukinifanyia hii nitafanya hii, ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Ukishafanyiwa wewe ukumbuki kurudi nyuma, ukumbuki kufanya nini? Kurudi nyuma. Watu wanasema sijui hii madhabahu anatuambia tubomoe, na Yesu alikuja kubomoa. Yesu hakuja kubomoa hiyo madhabahu, hapana. Yesu alikuja kuondoa dhambi zetu, because wakati wa kale kila mwaka watu walikuwa wanaenda kwa madhabahu, wanatoa kondoo, wanapakwa hiyo damu iwaondolee dhambi ya mwaka mzima. Lakini hiyo wakati Yesu alikuja akatoa yeye mwenyewe akatoa sadaka yake, akasubiri ile damu ilitoka pale ikatuosha dhambi zetu. Ni dhambi zilioshwa, lakini kuhusu kuvunja madhabahu hiyo haikuvunjwa. Na ndiposa unasikia hata akiponya mtu anamtuma wapi? Enda ukatoe chenye Musa alisema itolewe. Uko na swali lingine unaweza niuliza?
Unatupea za ndani sana eh? Madhabahu, madhabahu.
Madhabahu ni mingi ya kuvunjwa. Hata wewe uenda ikawa kunayo unaweza vunjwa.
Kila mtu ametoka kwenye madhabahu.
Kila mtu ametoka. Ndio.
Kila mtu ametoka kwenye madhabahu fulani. So you need to identify umetoka kwenye madhabahu gani.
Gani. Maybe kwenu babako alikuwa na mabibi wangapi?
Yeah.
Maybe kwenu watu wa kwenu hawaolewi.
Ama ni maskini.
Naweza fanya nini hili mimi mwenyewe nisifuatwe na ile madhabahu? Nitavunja aje hii madhabahu? Watu wa hii boma wao wameambiwa kazi yao ni kukunywa pombe. Ama kazi yao, unajua hata kujinyonga ni madhabahu. Watu wa kwenu wakifika hii miaka wanajinyonga. Wengine wanakuwa wazimu. Even those are
Lakini mchungaji, nikuulize, mimi naenda kanisa na kuna unaweza kupatana na mwanadada ama ndugu mzuri kabisa. Anafanya huduma vizuri.
Ndio.
Yuko sawa. Lakini kuna mambo unaona
Okay, kwa sababu moja nimekuambia
ni wakati wa Mungu haujafika ama ni madhabahu?
Ni madhabahu. Maanake unaweza kuta dada ni mzuri sana kanisani, lakini hakuna mtu anamuuliza amuoe. Ama hata akiolewa na harusi ya kifahari, azae watoto wawili, wameachana. Wameachana. Hiyo ni madhabahu. Hata huyu ndugu na yeye aoe, utasikia bado ameona anaonekana na fulani. Bado hiyo ni madhabahu inafanya kazi. Yeye ameokoka vizuri sana. Hiyo ni madhabahu. Kuna bishop alikuwa rafiki yangu sana na tulimzika 2016. Huyo bishop alikuwa na ameoa, akioa wanakaa na bibi wanaachana. Alikuwa na bibi moja mmoja 67.
Hey.
Lakini sasa Mungu akakuja akamwambia ile ilikuwa inafanya hiyo mambo yote itendeke, nimeiondoa. Sasa ukioa yule bibi utamuoa, utakaa na yeye. Na hata waleo, hata kama alikufa huyo bibi bado ako kwa huyo. Kwa sababu hiyo kitu iliondoka.
Iliondoka.
Yes.
Kwa hivyo hizi vitu tunaona zikitokea, saa zingine si kupenda kwa watu.
Sio kupenda kwa. Hata unaweza ona mtu amefika mahali ameua mpenzi wake. Hiyo ni madhabahu ingevunjwa kitambo. Kwa sababu hiyo ni madhabahu inaongea. Lakini wakiambiwa wavunje madhabahu hawajui. Wanaanza kusema hiyo ni mambo ya uganga, sijui nini. Hapo hakuna uganga iko mahali pale. Hapana.
Na uchawi je?
Uchawi nilikuambia uchawi huyo ni mchawi wa kukuroga. Ama hujui kuna uchawi?
Mbona watu tu wana sana sana huko ushago kuna tu mtu tu anataka tu achawi mtu. Nini huwa ina run kwa akili zao?
Kwa akili yake tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Kaini aliua ndugu yake kwa sababu ya neno wivu. Ni kweli? Naye Kain Hata siku ya leo hajawahi kufa. Umewahi sikia mazishi ya Kaini? Kwa hivyo Kaini alilaaniwa awe anatembea kama kiroho. Hiyo roho ndio inaenda inaingia mtu. Anaona, anasikia wivu, anasema huyu nitamuendea mahali nitaweza kuenda. Ataenda mahali popote tu, atavunja pesa yake, atatumia mingi sana ili tu aende akaharibu huyo mtu. Lakini kama wewe ndani yako unajua yule Mungu mnaitanishwa na yeye, uchawi utabaki fire.
Hauwezi fanya kazi.
Aish, ufanye wapi? Uchawi utabaki fire. Kwa sababu wewe kuna utukufu umekuzingira.
Umekuzingira.
Umezingirwa na madhabahu ambayo iko na moto. Na ndiposa Gideoni pale anaambiwa kama mbali inaweza jitetea ikajitetea, bali haikujitetea, lakini Mungu alijitetea.
Alijitetea.
Mungu alijitetea. Tuangalie wakati wa Elisha na wale manabii walikuwa wa uongo, manabii 400. Wao walienda wao walikuwa wa manabii wa mbali.
Baali.
Wao walienda wakafanya mambo yao, wakafanya mambo yao, hakuna kitu ilitendeka. Lakini mchungaji wa Bwana alipoitisha moto ikafanya nini? Ukashuka.
Ukashuka.
Maana yake ndani yake kulikuwa na nini?
Na moto wa kweli.
Na moto wa kweli.
Kwa hivyo watu wakiokoka waokoke kwa kweli, waishi maisha ya kweli.
Kuokoka ni tofauti na kubomolewa madhabahu ni tofauti.
Kujichanganya.
Si mimi nilikuwa nimeokoka, lakini sikuwa nimebomolewa madhabahu. Bado kuna mambo ilikuwa inanifuata.
Huko tu Bwana Yesu asifiwe, lakini
Yes, kuna mambo inanifuata. Na ndiposa unaona mtu ameokoka hawezi kaa na ndoa. Mtu ameokoka hata umaskini haishi.
Umaskini haishi.
Kuna ile spirit inamfuata. Huyu mtu anavaa avunjiwe madhabahu. Mambo yake ikue sawa.
Sawa. Hii ni ujumbe ambayo watu wengi hawafahamu.
Hawafahamu. Na ukienda kuwaambia juu sasa wamekuwa wasomi, wameenda Bible study, hawajui vitu kama hizo. Na hizo ndizo zinawamaliza. Ndio.
Lakini sasa tuseme, wewe umesema sio kila mchungaji ana nguvu ya kuvunja madhabahu.
Ndio.
Na labda kuna vile umesema mwanadada pale ama ndugu yuko pale. Anahitaji kuvunjiwa madhabahu. Yaani hakuna vile wewe mwenyewe unaweza omba madhabahu ya vunjike. Juu kutoka kanisani uende kwa mchungaji mwingine tena uvunjiwe madhabahu.
Nani sasa?
Hiyo si ni kujichanganya.
Wewe huwezi kujiombea. Hapana. Juu hata nguvu za kwenda maombi hauna. Na ule mchungaji, kama yule mchungaji ako mbele yako anakuambia twende tufunge kama siku 7, Mungu hajamchukia. Mungu atamnenea tu na ndoto. Si umesikia watanenewa na ndoto? Mungu atamtokea na ndoto na amwambie iko hivi na hivi na hivi. Ombea huyu hii ombi. Amuombei. Si ndio? Kwa hivyo hiyo madhabahu bado iko wapi? Bado iko hapo. Huyu mtu hata anakaa tu miaka yote yake hajui kufunga ni kusema nini. Hata ukimwambia jifunge kukula na kukula masaa 12 hawezi. Mimi hata ukiniona hivi wanafunga. Naenda nafunga nafunga hata siku 7. Nikitafuta huyu Mungu. The more unafunga, Yesu aliambia mtume wake kuna mashetani ingine inataka watu wajifunge ili iweze kutoka. Ndio. Kwa hivyo kama umekaa hapo unangojea uko na shida.
Na kuna watu ambao hawajui neno ni nini, hawajui, yes, hawatendi dhambi, unaona, lakini hawajui kanisa ni nini. Wako tu wanasema hao ni wazuri, wako tu sawa, hawatendi dhambi. What can you tell such people?
Sasa huwezi kaa mara mbili. Ati wewe uendi kanisani, hujui, hujawahi. Biblia inasema kana kwamba lazima mtu akili ameokoka na kinywa chake. Roho inaamini, kinywa Si ndio?
Kinakiri. Ni kweli.
Lakini ukianza kusema sijui siwezi enda kanisa sijui nini, wewe na yule mchawi yako pale mko pamoja. Lazima ukiri Yesu ni Bwana. Maanake kama utakuja kukiri Yesu ni Bwana duniani mpaka mbinguni, umeaminika ya kwamba wewe umeokoka na unajua Yesu. Ndio.
Ningependa tuelezee tu kitu hapa tukienda kumalizia. Hii story ya uchawi, witchcraft. Kuna watu wa believe kwa witchcraft. But umesema witchcraft is real na iko.
Wewe unaamini iko?
Iko.
Pia mimi najua iko.
Witchcraft
Maana yake I have that talent. Nimewahi toa hizo ilizi zote naziona ni hizi, zingine zinatembea, so I know ziko. Na ndizo zimefunga watu wengi. Watu wengi wa sana wamefungwa na those captivity of devil. Wamefungwa na wajielewi. Huyo mtu pesa yake atafanya vizuri sana, lakini mshahara yake haiwezi enda siku 2.
Inaisha na hajui imeenda wapi.
So ningetaka tu uelimishe mtu pale nje maybe mwenye haendi kanisani ama ajui what happens, nini hutokea wakati ambapo mchawi anaenda kuroga Mkristo ambaye amesimama kwa roho na kweli.
Mchawi mwenye anaenda kuroga Mkristo ambaye amesimama na kweli, hata Biblia inasema watu wanasema hakuna uchawi, si ni kweli? Wacha tusome Biblia katika Exodus. Exodus ni kitabu gani? Exodus Ya Kutoka.
Kutoka.
Wewe uko na Biblia hapo, nataka tusome Biblia na wewe. Wewe unasema hakuna uchawi. Nataka tusome na wewe. Maana sio mimi niliandika hii Biblia. Ni mimi niliandika? Acha usikie. Kutoka inasema ya kwamba Kutoka ni 22 mstari ni wa 18. Usimuache mwanamke mchawi aishi. Ati?
Mwanamke mchawi
Usimuache mwanamke mchawi aishi. Anayemtolea tabiko Mungu mwingine badala ya Mwenyezi Mungu pekee lazima aangamizwe kabisa. Mimi nimeandika hiyo maandiko? Eh? Mbona hii maandiko inasema msimuache mchawi aishi? Kwa hivyo inasemekana kana kwamba kulikuwa na wachawi, si ni kweli? Msimuache mwanamke mchawi aishi. Wewe mchawi hautaishi. Kama mchungaji atasimama vizuri, kama wewe umeokoka utasimama vizuri, huyo mchawi hatafanya kazi. Mimi wale nimepiga na radi ndio wengi, na nitaendelea kuwapiga na radi, na hakuna mahali watanipeleka. Ati yule mtu ambaye atatolea miungu ingine kafara lazima uawe. Haleluya! Sio mimi nitamuua, lakini nikiita Mungu wa mbingu atakuja na ufalme wake na atamuangamiza. Kama Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi, na wewe unasema hakuna uchawi, kwani wewe ni mchawi wewe? Maybe ni wewe mchawi, ama familia yao kulikuwa wachawi. Kama unasema hakuna uchawi, Biblia ni mimi niliandika ama ilikuja na mzungu? Bwana asifiwe sana.
Mchungaji, kuna hii tabia unapata mtu ni mchawi, akitupa uchawi aone haufanyi kazi, anageuzia ule mwingine, aseme wewe ndio mchawi.
Hiyo inaitangwa hiyo, hata akigeuza, kuna kitu moja ninajua kitu kwa kwanza ndio anaenda anaroga, isipofanya kazi anasema huyo ni yako naye. Anaenda kusema wewe mwenyewe. Yeye anasemanga chenye amefanya. Kuna watu hawajui uchawi ni mweusi ama ni mweupe, lakini wanawekelewa. Okay? Wewe ukiwekelewa, wewe wachana na wao. Maanake Mungu wako atakutetea. Mungu wangu atanitetea. Huyo Mungu atakutetea. Atakupigania huyo Mungu. Huyo unaamini, huyo unaamkanga saa 9 kuomba. Amuka saa 9 omba, sali. Amuka 6 omba. Naye utaona Mungu venye atafanya. Maombi ndiyo ufunguo. Maombi ndio itafanya hiyo kifungo iko kwako iondoke. Ndio.
Kuna wachungaji ambao wanapitia hali kama hiyo.
Kuna wachungaji wengi sana wanapitia hali kama hii, wako under captivity. Maana yake hawakufunjiwa hiyo madhabahu ya kutoka kwa mboma zao. Saa hii wako divorce, saa hii wanasikia hata kuna mwingine mchungaji alikuwa ananiambia anasikia kujitoa uhai. Na umeona kuna mwingine alitoka tu Mombasa akaenda kujitoa uhai kwa sababu ya hiyo madhabahu haijavunjwa. Wachungaji wengi wamepitia, lakini ukiwaambia wanyenyekee, wafanye hii dhabihu hawataki. Utawafanya nini? Hata ukitoka hapa uende Meru, Wameru kuna ile dhabihu wanafanyanga. Ukitoka hapa uende Kisii, kuna ile dhabihu wanafanyanga. Lakini hawa wakikuja kwa Mungu wanasema nikifika kwa Mungu nimefika. Wapi umefika? Wapi hujafika? Ni vita umeanza. Ndugu, ni vita umeanza. Kama ulali ukikesha, ni vita gani unajua? Lazima ulale ukikesha. Lazima uende kwa panga ukaombe Mungu, naye Mungu akuja kutetee. Ndio.
Kwa hivyo wachungaji pia wanapitia hizo.
Pia wanapitia wengi sana. Hata madhabahu yao imebomolewa.
So wanafaa kubomolewa na wachungaji.
Wanafaa kubomolewa na wachungaji walio juu yao. Wabomolewa na wachungaji walio juu yao. Lakini wao hawataki kuenda kunyenyekea kwa mafuta. Juu mtu aliokoka juzi, saa hii anajiita reverend. Aliokoka juzi, saa hii anajiita bishop. Bishop ni mtu ako na makanisa yake. Bishop ni mtu ako na mambo yake. Lakini wewe si okoka, hujamaliza miaka 2 umeanza kujipandisha cheo unajiita bishop. Sasa hakuna mtu mwingine anaweza kukuombea, huwezi nyenyekea.
Oh, ukiwa reverend, hakuna mtu anaweza kukuombea ama inamaanisha nini?
Sasa unajua sasa wakijiita hiyo majina kubwa, anaona hawezi ombewa na pasta. Na ni kujipeleka, amejipeleka, sio calling ya Mungu. Umesikia mimi nimehubiri miaka ngapi? Nilikuwa nimehubiri miaka 20 before nikuwe bishop. 20 years before nikuwe bishop.
Ulikuwa tu pastor.
Nilikuwa tu, unajua iko na ngazi inaendanga reverend, apostle. Naona? Lakini unasikia mwingine ameokoka juzi.
Eh? Akitoka Reverend Bishop. Kwa nani?
Neema ni tofauti.
Hakuna neema iko hapo. Kila kitu iko na gharama. Na lazima ulipie gharama. Hiyo.
Kwa hivyo sasa hivi una makanisa mangapi?
Sasa niko na makanisa sina mingi sana, niko na 14. Sio mingi. Hiyo sio mingi juu.
Main branch iko wapi?
Main branch ndio hiyo ilibomolewa.
Okay.
Hapo Ruiru Kihunguro. Sasa hii main branch naleta Githurai. Maana yake najua Mungu atatenda.
Na kuna wachungaji mahali pale wanahudumu?
Kuna wachungaji wanahubiri chini yangu, hata si ulikuwa na mmoja leo.
Oh, ni mchungaji pale.
Huyo ni mdogo wangu.
Okay.
Huyo ni archdeacon.
Ni kazi nzuri kweli.
Ndio.
Kwa hivyo neno lako la mwisho ama ujumbe wako?
Neno langu la mwisho, watu wakubali wavujiwe madhabahu, watu wakubali wavujiwe mahali ambapo wanajua hapa nikipita nitaenda njia ya ukweli. Ukinitafuta utanipata pale YouTube. YouTube najiita Senior Bishop Emmanuel Beneka. Kuja tu hapo nipatie like yako moja na just subscribe for me. TikTok tunakutananga na nyinyi ile wakati nimesikia niko na ujumbe wa Kenya. Na kujanga TikTok live na kuja huko naachilia video zangu. TikTok ni Dr. Bishop Emmanuel Beneka. Na Mungu atambariki, atatutendea mema. Ukitaka kunifikia nipigie hii simu 0711 88 58 97. Nirudie tena 0711 88 58 97. Ukinipata tutaomba na wewe na Mungu atakubariki na atakutendea mema. Na sio lazima ukuje kwangu, lakini tafuta mahali Mungu anatafutwa na utampata. Nimeongea hayo na hiyo ingine nitaongea kwa sababu ya Mungu. Asante.
Amina. Hata mimi nimebarikiwa.
Ndio. Umebarikiwa sana.
Asante sana Bishop.
Yes.
Barikiwa sana kule uendako, ukatende mema, Mungu akakutende mema.
Amen.
Asante kwa kutizama Tales by Nelima. Hii ni majina langu ni Edith Nelima. Asante kwa kutizama hii channel siku zote. Make sure umesubscribe, umelike our videos for more stories to come. Asante.